Kwa jina naitwa Michael Pius, mzaliwa wa Kilimanjaro.
Okay, Bana Pius, tunataka kushare na wewe kadhaa bana, tunataka kufahamu nini chanzo cha kupelekea wewe kuanza kutumia dawa za kulevya.
Mimi nilikuwa naishi na wazazi wangu wote wawili, baba na mama. Lakini walipokuja kufariki nikajikuta nimekuja Dar es Salaam. Nilipokuja Dar es Salaam ndo chanzo cha kwanza kujiingiza kwenye madawa kulevya, kutokana nilikuwa siko vizuri kimawazo, kwa na mawazo mengi sana
Una muda gani tangu uanze kutumia hizi dawa za kulevya?
toka 2017.
Ni dawa za aina gani ambazo mara nyingi unazitumia?
Hii kokeni tunaosaga tunavuta ndo tunatumia.
Ni unazitumia kwa namna gani? Maana unasikia kuna namna nyingi za kuzitumia hizi dawa. Wewe unatumia kwa namna gani?
Si tunatumia kwa staili ya kusaga na kuvuta, tunavuta kama sigara.
Ile ya kujichoma kwa sindano hauitumii?
Ile hatujawahi, sijawahi jichoma.
Unahisi vitu gani vinakupelekea kwenye kutumia dawa hizi za kulevya? Nini kinakufanya unakuwa kwenye utu wako haujisikii vizuri kama ilivyokuwa zamani?
Yaani toka nilivyojikuta niko yatima, nimejikuta niko kwenye wakati mgumu sana, mpaka nimejikuta nimeingia kwenye majanga kama haya. Ndio maana mpaka leo niko hivi.
Kwa siku wewe unatumia kiasi gani kwa kuvuta hizi cocaine?
Unatumia kutokana na kipato kinavyoingia, unaweza ukapata 20,000 kwa siku au siku nyingine 30, ndio unavyotumia hivyo.
Kuna siku inaweza ikapita bila kutumia hizo dawa?
Hapana, hamna siku unaweza pita usivute.
Siku ambayo unakuwa umetumia kidogo sana, unakuwa umetumia kiasi gani?
Labda unaweza kuwa umetumia kete 5 6, ndo siku kidogo hapo.
Hizo kete 5 au 6 zinakuwa zinagharimu kiasi gani?
Inagharimu kwenye gharama kama 10,000 na tuseme 20 jumla.
Okay. Je, ulishawahi kuwaza labda kuacha kutumia hizi dawa za kulevya?
Nilisha kuja kuwaza kuacha, sema sasa mazingira na ninayoishi hakuna hata wa kukushika mkono, hakuna wa kukuambia hata acha. Kwa ndo mahali tunaposhindwa hapo. Na kama rosto watu wanavyojua ni ugonjwa kwa sisi wavutaji. Yaani unapokuwa unakosa unaweza ukafanya kitu ambacho tofauti na jamii ilivyo.
Je, uko tayari kama ikitokea msaada wewe kuweza kusaidia kuweza kuacha kutumia hizi dawa za kulevya?
Yaani niko tayari hata sasa hivi hapa, kuanzia kwa serikali hata kwa mtu binafsi, niko tayari.
Basi tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante.